Huku jinamizi la Andre Onana nchini Uturuki likizama katika kina kirefu kipya, jambo lililoibua uasi mkali wa mashabiki wanaodai kusitishwa mara moja kwa mkataba wake wa mkopo na kufukuzwa kwake katika mwambao wa Bahari Nyeusi. Kufuatia kiwango kibovu katika kichapo cha nyumbani cha 2-3 dhidi ya Fenerbahce mnamo tarehe 14 Februari, ambapo kipa huyo wa kimataifa wa Cameroon aliruhusu mabao matatu kutokana na mashuti matatu tu yaliyolenga lango, uvumilivu wa wapenzi wa Trabzonspor umetoweka na kugeuka kuwa ghadhabu ya wazi. Mitandao ya kijamii imewaka moto huku mashabiki wakimbandika jina la usajili mbaya zaidi katika historia ya klabu, huku wengine wakifikia hatua ya kupendekeza kuwa uongozi uache lango tupu badala ya kuhatarisha dakika nyingine yoyote akiwa na Onana langoni. Huku Manchester United ikiripotiwa kuwa tayari inatafuta mnunuzi wa kudumu msimu wa joto na Senne Lammens akionyesha kiwango thabiti kule Old Trafford, Onana anajikuta katika njia panda ya kutaabisha, akiwa hatakiwi Manchester na sasa akikabiliwa na uwezekano wa kufukuzwa kwa fedheha nchini Uturuki, huku sifa yake ikiendelea kuporomoka.